Harambee ni one term na kuinua kidole moja juu. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe adui ya wapwani. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, si maneno ndio hayo? Si maneno ndio hayo? Wacha nione kama mko na habari vile maneno. Watu ya Mombasa, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani sema vijana? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amepora baadaye? Nani amehangaisha wapwani? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Basi sisi tuko tumefika hapa pwani na tunasema tukifukuza Kasongo tuko na mpango ya kutosha ya kusaidia wapwani. Jambo la kwanza, wale ambao ni squatters katika pwani, wale hawana makao, miaka 62 tangu tupate uhuru, wanaishi kama wanyama, hawaishi kama Wakenya wengine. Sisi tukipata nafasi ya kuongoza, tutatafuta pesa tununue mashamba ipatiwe watu ya pwani waishi heshima kama Wakenya wengine. Harambee! Hapa pwani, Mwenyezi Mungu kwa huruma zake alipatia wapwani zawadi, samaki ya kutosha katika bahari ya Hindi, katika Indian Ocean imejaa samaki. Kule ingine wauze, watajirike, wakae kama Wakenya wengine. Harambee! Mambo ya korosho, tulikuwa na factory ya korosho ya kusaidia watu ya pwani. Hiyo factory ikakufa. Hii serikali iko imekataa kufufua hiyo factory. Lazima serikali mpya tufufue factory ya korosho, ndio wakulima wa pwani wapate pahali ya kuuza korosho. Vile vile factory ya Ramisi ya sukari ambayo ilikuwa inasaidia hapa pwani, lazima tuishughulikie. Juu ya hayo, watu ya pwani wameumizwa na madawa ya kulevya, mihadarati imeumiza watoto wetu. Lazima serikali mpya iweke kikomo uuzaji wa mihadarati, madawa ya kulevya, tuokoe watoto wetu wakuwe kama watoto wengine wa Kenya. Na ile jambo la kushangaza ni kwamba mwenye kuuza madawa ya kulevya anaketi katika baraza la mawaziri pamoja na William Ruto, anauza madawa ya kulevya ya kusumbua watu ya pwani. Tukitoka hapo, hii bandari ni zawadi mlipewa na Mwenyezi Mungu. Watoto wa pwani hawapati ajira katika bandari. Huyu William Ruto ameleta mtu ya jamii yake, anaitwa kama yeye William Ruto, amechukua kazi yote, ile nafasi ya kazi amepeleka kwao, amenyima nafasi vijana wetu katika Mombasa, katika pwani. Serikali yetu mpya itapatia wapwani nafasi ya mkurugenzi mkuu wa bandari ya Mombasa pamoja na wakurugenzi, ndio washughulikie vijana hapa pwani. Tumekubaliana biashara yote pwani. Hizi biashara ya pwani ikatakatwe sehemu kidogo, ipatiwe wafanyibiashara wa hapa pwani, hata hao wasaidike, ndio tuweze kuendelea. Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wetu? Harambee! Mtatupatia nafasi. Na hapa Mombasa, muokoe Mombasa. Nyinyi mnakaa kama watumwa, ati familia moja ndio inaamua nani atakuwa gavana, familia moja nani atakuwa seneta, familia moja nani atakuwa mbunge.
Familia moja, nani atakuwa MCA? Familia hiyo ndio inaamua nani atafanya biashara katika.